Sasa nikashangaa, hawa ni panya wa aina gani hawa? Panya gani huyu anakuwa mkubwa hivi? Wako wawili wanatembea, wananisogelea. Sasa mimi nikawa nafanya kuwatisha ile ili kusudi wakimbie. Nilikuwa nang'ang'ana kuwatisha, wanazidi kunifuata. Nikiwatisha wanazidi kunifuata. Nilichokifanya nikaona hapa nyie, simtanie nyie. Nikakimbia moja kwa moja mpaka ndani. Nifika kwenye mlango wa sebleni sasa, ile nasukuma mlango kuufunga, mlango haufungiki. Nikateremsha pazia. Nikatoka mbio, nikafika mpaka kwenye mlango wa chumbani nikasimama. Simama kwenye mlango wa chumbani, nashangaa wale viumbe wanakuja. Mlango wa sebleni uligoma kufungika. Wanaingia mule sebleni. Vile vile wanafuatana, wako wawili. Ni wakubwa vibaya mno. Sura ni panya kabisa, yani panya, yani zile sura unazoona za panya buku, lakini sasa shepu yake ni kubwa kama vile mbwa. Basi wakawa wananifuata. Sasa mimi niko kitete, ile jasho jembamba linanitiririka. Nikafungua mlango wa chumbani, nikaingia chumbani. Nimeingia chumbani sasa narudishia mlango wa chumbani hivi. Mlango haufungiki, umegoma kurudi, kama vile kuna kitu kimezuia. Nimekaa sasa kitandani naangalia kama chumbani wanaingia, na shangaa pazia la chumbani linafunguka lenyewe. Wakaingia mpaka chumbani. Sasa ile wameingia tu chumbani hivi, wakawa wamesimama wamepangana wananitizama. Sasa ile natamaki na shangaa shangaa bado pale kuangalia vizuri, wakawa wamepotelea pale pale. Wamepotelea pale. Kaanza kusikika vicheko vya watoto, yani kama vile watoto wanacheka. Vicheko, vicheko, vicheko. Baadaye vile vicheko vikawa vimetoweka, vimeisha ghafla. Mimi nikaenda nikajaribu kufunga mlango la sebuleni, ukawa umekubali, nikafunga, nikaloki vizuri, nikarudi mlango wa chumbani nikafunga, nikaloki vizuri. Kaa nimelala. Niko nimelala usiku huo. Niko nimelala, nimelala, nimezima taa hapo. Nimelala. Sasa nikaa nasikia kama vile kuna vitu vinanirukia rukia kwenye godoro pale, yani vitu vinarukaruka vinanivukavuka kwenye godoro. Kuna vitu gani tena hivi narukaruka kwenye godoro huku chini? Nikaa nimeamka, ile nenda kuwasha taa, nikakuta kuna watoto wako pale. Sie ndugu mtangazaji, huwezi kuamini. Watoto wangu mimi ambao nimezaa na yule mwanamke ni watoto wa ajabu. Yaani ni wa ajabu ajabu. Yaani kwanza mtoto mmoja alikuwa na muonekano, yaani yuko kifua wazi, alafu kichwani usoni kwake hapa ana pua na mdomo tu, macho hana. Yaani ana nyusi hizi nyusi, alafu ana pua na mdomo. Akicheka ni meno naona, macho yake yako tumboni hapa. Macho tu, yani ni macho tu, hayana nyusi. Alafu ana tumbo kubwa, tumbo limejaa hivi limevimba. Alafu mtoto mwingine yeye muonekano wake, yani wale watoto walikuwa, yani muonekano wao ukiwatizama kama hawakutishi unaweza ukacheka sana. Huyu mwingine muonekano wake alikuwa na mguu mmoja tu,
Okay.
ana mguu mmoja, na yeye pia hapa usoni alikuwa na jicho moja tu,
Mm. Aha.
ana jicho moja, pua hana, ana mdomo.
Eh.
Huyu mwingine alikuwa usoni huku ana pua, ana mdomo, alafu macho yako tumboni.
Eh.
Sasa nikatizama, yani kwamba yule mzee aliniambia kwamba yule Mwarabu kwamba watoto wangu watanitembelea ndo hawa watoto wawili.
Aha.
Nikiwaangalia jinsi walivyo, alafu wako wanaongea wananiita baba, njoo tukae, tumekuja kukutembelea.
Eh.
Nikamwambia nyie msinitanie, hebu ondokeni, nyinyi mmetoka wapi? Wananiambia sisi ni watoto wako. Na hapa mmefika vipi? Wakaniambia mama ametuleta tuje tukusalimie baba yetu. Nikaambia mimi sina watoto kama nyinyi.
Okay.
Mimi binadamu bwana. Mimi sijawahi kuonaga binadamu amezaa watoto mara ana mguu mmoja, mara ana macho kwenye tumbo, nyinyi hapana.
Okay.
Hasa wakati niko na wakana wale watoto, nikasikia sauti pale pale naongea, sauti ya mwanamke chumbani kwangu mule naongea, inasema wewe hata ukiwakana hao ndo watoto wako na mimi ndo mama yao.
Eh. Ndio. Aha.
Ile sauti ilipomaliza kuzungumza, mlangoni pale akatokea yule mwanamke.
Eh.
Katokea pale pale. Sasa na yeye akawa ametokea kwenye umbile ambalo kiukweli
Eh.
ilinistajabisha sana.
Kwa nini?
Yule mwanamke alitokea akiwa amevaa gauni fulani hivi ni jeupe.
Okay.
Jeupe pe. Alafu macho yake ni mekundu.
Mm.
Alafu mdomoni humo akiongea ana meno mengi.
Aha.
Yaani meno yamekaa kama meno yale, meno ya papa, wale papa wale.
Okay.
Aha, ana meno mengi mdomoni.
Mm.
Ananiambia huwezi kuwakana watoto wako, au ni watoto wako na mimi ni mama yao. Sisi ndo wazazi wa hawa watoto.
Sawa.
Nikamwambia lakini kwa nini mnaninyanyasa?
Mm. Mm.
Akaniambia sio mimi, mimi sikunyanyasa.
Aha.
Wanaokunyanyasa ni wale waliokupa pesa.
Mm.
Mimi hii ni kazi tu naagizwa, natumwa kwako. Hao waliokupa pesa ndio walionituma nije kwako. Ina maana kwamba akinizuia mimi nisije kwako, mimi sitakuja tena wala sitakumisi wala nini.
Mm.
Yaani mimi sina hisia na wewe.
Ndio.
Mimi ni kazi tu napewa.
Okay.
Sema hii kweli ni kali.
Mm.
Nikamwambia sasa hawa watoto kiukweli hawa watoto kwa muonekano huu mimi hapana. Siwezi kuwa na maviumbe hivi. Huyu mtoto mwingine amekaa kama vile chura, tumbo ni kubwa afu lina macho.
Eh.
Huyu kiumbe wa aina gani huyu? Wewe unaweza ukatembea na mtoto wa hivi? Akaniambia sisi kwetu huu muonekano unaoona nao watoto muonekano mzuri sana.
Mm. Okay.
Yaani hapa tumejitahidi sana.
Sawa.
Nikamuuliza ehe, na yule mtoto ambaye ulimbadilisha? Mtoto yule mama uliyemuiba kule hospitali ukabadilisha ukamwachia mtoto wako.
Mm.
Akaniambia yule mtoto nilimchukua nikaenda kumlea pamoja na huyu unayemuona na jicho moja. Yule mtoto mwenye jicho moja sasa ndio yule ambaye aliachwa kule, ndio mtoto wa kwanza.
Aha. Okay.
Halafu huyu mtoto mwenye macho kwenye tumbo ndio huyu mtoto ambaye analelewa na yule binadamu.
Aha. Okay.
Ila yule binadamu sasa, yule mtoto anapochukuliwa kule, yeye anaachiwa kivuli.
Aha.
Umeona?
Okay.
Nikamuuliza huyu mtoto yule mama binadamu yule yuko wapi? Akaniambia mtoto yule mama tayari kashaliwa.
Eh.
Na aliyemla yule mtoto ni mtoto wako huyu huyu mwenye jicho moja.
Okay.
I say, nilishangaa nikasema kweli sasa kama mtoto anakula mtoto mwenzake, huyu mtoto ni jini.
Mm.
Mimi baba yake siku nikikaa nikamweka la njaa hapa siku moja sinaliwa.
Mhm.
Nikamwambia hapana, mimi hawa watoto siwataki.
Mhm.
Siwahitaji hawa watoto hapa. Akaniambia wewe hauwahitaji hawa watoto, lakini kaa ukumbuke kitu kimoja, watoto hao wamekuja duniani kwa sababu ya misheni maalum.
Aha.
Nikamuuliza misheni ipi? Akaniambia wewe utakuja kujua baadaye.
Ndio.
Endelea tu kuishi, wewe endelea kuishi, utakuja kujua baadaye.
Eh. Sawa.
Basi yule mama pale akawa amepotea pamoja na watoto wake, kaondoka na familia yake, akawa ameniacha sasa mimi niko nimesimama. Yaani hapo natetemeka, yani natetema mitetemo yote.
Mm. Sawa.
Niko nawaza mawazo yote, yani uoga ni kama wote.
Okay.
Kwamba nakuaje na maviumbe ya hivi. Yaani watoto wangu mimi ndo hawa. Mtoto ana jicho moja.
Okay.
Mtoto ana jicho kwenye ana macho kwenye tumbo.
Mhm.
Sasa wakati niko pale najiuliza uliza maswali.
Eh.
Kaa nimetoka nimerudi sebleni. Ni usiku huo.
Ndio.
Kaa nimerudi sebleni, nikaa nimekaa pale sebleni.
Mm.
Nikawasha TV, nikaa naangalia, nasikiliza sasa miziki pale, nimekaa kidogo, mara TV kajizima yenyewe tu, yani TV kajizima wa na umeme upo.
Mm. Ikajizima. Sawa.
Sasa hii TV imezima kwa sababu zipi? Labda waya umetikisika. Nikiangalia jinsi waya nilivyouchomeka sio kutikisika, kwamba labda kuna shoti, mbona bado taa zinawaka?
Yeah.
Hapo najifikiria sasa.
Mhm.
Nikachukua remote nikawa nimeiwasha TV. Ikawaka.
Mm.
Imewaka TV. Nashangaa TV inaanza kujibadilisha channel. Channel zinabadilika zenyewe tu.
Ndio.
Yaani kana kwamba kuna mtu pale kashika remote, sasa yeye ndo anafanyaje?
Ndio.
Anabadilisha badilisha vile vitu pale.
Okay.
Baadaye nikawa nimeongea. Nikasema si ujitokeze.
Ndio.
Mbona mnapenda kunichezea akili yangu?
Aha.
Pale pale akawa amejitokeza yule babu. Yule babu wa Iringa akawa amejitokeza.
Ndio.
Vile vile na muonekano wake, hajavaa nguo.
Okay.
Ila sasa siku hiyo alinitokea akiwa tofauti sana.
Ndio.
Alikuja hajavaa nguo sawa, macho yake ni mekundu na fimbo yake kashikilia, lakini alikuwa ni design kama ana manyoya mwili mzima.
Okay. Okay.
Yaani vinyweleo vile vilikuwa ni virefu mithili ya sokwe.
Sawa.
Alafu na zile nywele zake sasa, nywele za kijivu zile zina mvi na yale mandevu, macho yalivyokuwa mekundu.
Ehe. Ndio. Eh.
Yule mzee siku alikuja kwa muonekano wa tofauti na alinitisha sana.
Aha.
Nikamwambia mzee, kiukweli maisha haya ambayo mimi naishi nimeyachoka.
Eh.
Nimeyachoka kabisa.
Sawa.
Maisha ya kukaa kwa mnanifatafata kila siku mimi siyataki.
Mm.
Haya, sawa, pesa mmenipatia, tuliingia makubaliano.
Eh.
Nikawapatia mnachokihitaji na mimi mkanipa ninachokihitaji. Sasa ya nini tunafuatana fuatana alafu tunapeana shida?
Ndio.
Nyinyi mmenipa shida. Mzee ananiuliza tumekupa shida gani?
Mm.
Nikamwambia hamwezi mimi mkanipa mwanamke jini, alafu tukaja tukazaa watoto, watoto wanatoka, mtoto ana mguu mmoja, mwingine ana macho kwenye tumbo, huyo mwenye mguu mmoja naye bado ana jicho moja. Hao watoto ni wa aina gani? Akaniambia unawaona wale Waarabu watatu ambao uliingia nao maagano,
Mm. Ndio.
hata wao mionekano yao wewe ukiiona sidhani kama unaweza ukakaa, au na sidhani kama unaweza ukatamani uendelee kubaki kwenye hii hali unaona, utatamani tukuue tu.
Okay.
Kamwambia mzee, mimi kufa sifi na kuniua hamuwezi. Yaani sasa hapo nikawa ninajiamini kwa sababu sasa maisha yameshanichosha, kana kuniua hamniwezi.
Mm. Ah, sawa.
Kama mmeshindwa kuniua siku zote hizo, mnakuja mnanikanya tu, mnanipiga mikwala mingi. Kazi ni kunitesa, mara mmenitokea, mara mmeniletea panya ndani, mara paka wanakuja wanabadilika wanakuwa watu, mara hayo maisha mimi nimeyachoka. Yule mzee akaniambia umechoka wewe, ila kwetu sisi ndo tunaanza.
Aha. Mhm.
Umeona?
Ndio.
Yule mzee akawa amepotea. Nikasema sasa haya maisha jamani, mimi nitaishi hivi mpaka lini? Umri unakwenda.
Aha.
Mtoto mwenyewe niliyekuwa naye ni mmoja, ndio yeye mwanamke kashanisusa.
Ndio.
Basi kaa nimetoka pale nikarudi chumbani nikaa nimelala.
Okay.
Nimelala, kesho yake asubuhi nikaa nimeamka. Kaa nimetoka pale. Tena angalau hata kunyosha nyosha miguu siku hiyo.
Mm.
Tembea tembea. Basi kaa nimerudi nyumbani. Sasa siku hiyo nikaa nimekaa, nikikaa kimepita ni kipindi kirefu tangu yule mwanamke alivyokuja kunitambulisha watoto.
Eh.
Akawa ameondoka. Watoto si niliwakana, nikawakataa, nikamwambia mimi sitaki hawa watoto.
Yeah.
Mimi ni binadamu, siwezi kuwa na watoto watoto wanakuwa na mionekano ya ajabu ajabu hivi.
Ndio.
Ni muda sasa umepita pale. Nikasema hapana, lakini hawa watu hawezi kuninyanyasa mimi.
Yeah.
Kama huyu mwanamke nimekaa naye huku kwenye hii dunia yetu sisi binadamu, na nikashiriki naye vizuri, nikazaa naye watoto, huenda mimi naweza nikaa nimepona.
Aha. Sawa.
Sasa siku moja
Ukajisahau yani. Ni mawazo yako hayo.
siku moja, na wakati huo wale watu walinikataza, wakaniambia usije tena ukajaribu
Eh. Sawa.
kutoka na mwanamke wa nje, kujaribu kufanya tendo na mwanamke mwingine tofauti na huyu.
Siku moja bana, nikaa nimekutana na binti mmoja njiani, niko natembea. Yule binti nikaa nimepishana naye, yani nikaa ile nimempiga kikumbo.
Sawa.
Akawa kadondosha mkoba wake chini. Nikageuka nikokota ile mkoba nikampatia. Akaniambia, kakangu unaonekana una mawazo sana. Nikamwambia yani ukweli nina mawazo. Tukawa nimemuuliza pale jina, tukawa tumetambuana kwa majina pale, nikamwomba namba za simu, kama amenipatia.
Okay. Sawa.
Sasa ile mwanamke kwa jinsi alivyoonyesha ile kunigundua kwamba na mawazo na nini, sasa mimi akili yangu pale pale kasema huyu mwanamke mbona kama
Ehe.
huyu mwanamke mbona kama ananifaa.
Ndio.
Tatumia gharama yoyote, tatumia njia yoyote ili kusudi nimpate huyu mwanamke.
Ndio.
Mimi sina vihela sasa ninavyo, ninavimba.
Sawa.
Basi yule mwanamke siku moja nikaa nimempigia simu, tukawa tumezungumza, nikaa nimemuita nyumbani kwangu. Kama amekuja kweli, fika mpaka pale kwangu. Nia yangu mimi sasa kwa nataka nishiriki naye yule mwanamke.
Shiriki naye.
Yaani ikitokea nimewini tu au nimeweza kushiriki naye nikampiga mimba, basi.
Ndio.
Yaani ndio ilikuwa wazo langu hilo.
Sawa.
Yule mwanamke kaja kweli pale, kama amekubali, nimemwambia bana, mimi nahitaji kushiriki na wewe, nahitaji angalau nipatie hata mtoto.
Okay.
Yule binti akawa amekubali bwana. Tukawa tumeingia chumbani. Sasa katika ile hali ya kushiriki, tuko tunaandaana pale.
Ndio.
Tunaandaana, tumeandaana, yeye hisia kwake zikawa zimeshafika tayari. Mimi kwangu sasa huku kapambana anavyopambana, pambana na kupambana, pambana anavyopambana, lakini wapi, mzigo hauchezi, haufanye chochote kile. Ina maana kwamba mimi hapa mwanamke wangu ambaye napaswa kushiriki naye awe ni jini tu, sio binadamu wa kawaida.
Aha. Yule uliopewa. Sawa.
Yule mwanamke akaniambia itakuwa hauko sawa, bado na mawazo wewe, hebu pumzika.
Okay.
Basi siku tukawa tumelala bwana. Tumelala, tumelala, tumelala. Asubuhi pakawa pamekucha, yule mwanamke akawa ameondoka.
Ndio.
Mimi nikawa nimebaki sasa pale nimelala na mawazo yangu tu kitandani. Sasa niko pale asubuhi nikasikia sebleni kule kuna mtu kama, yani kuna mtu kama kafungua mlango.
Aha.
Nikasikia mlango unalia umefunguliwa afu kajifunga.
Aha.
Alafu baada ya muda kidogo niko sasa nasikiliza kwamba ni nani, ni mwizi au ni nani.
Ah. Sawa.
Nikasikia TV imewaka pale pale. Nikaa nimefungua sasa ule mlango wa chumbani natoka. Sasa ile nimetoka chumbani naenda sebleni kuangalia ni nani huyo. Nilitoka nimeshika panga nikijua kwamba ni mwizi kaniingilia.
Sawa. Ndio.
Nakuta yule shehe amekaa hana wasiwasi. Amekaa anaangalia TV, alafu kwenye meza yangu pale ameweka tende, anakula tende.
Okay.
Nilipofika pale akanikaribisha, karibu. Nikamwambia wewe ndo karibu kwa sababu umekuja nyumbani kwangu na umekuja bila taarifa.
Okay.
Akaniambia ni kawaida yetu sisi huwa hatuji kwa kugonga hodi wala kumtaarifu mtu. Tunakuja muda wote tukitaka na tunafanya chochote kile tunachotaka.
Aha.
Nikamwambia sawa, nikusaidie nini nyumbani kwangu? Akaniambia kwa sasa unaonekana kuwa na kiburi sana
Okay.
kwa kuona kwamba tunakunyanyasa, sijui tunakufanya nini, lakini sio hivi. Sisi wenyewe tuna kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji kutoka kwako, na kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji kutoka kwako tumeshakipata.
Ndio.
Kamuuliza, nyie mlikuwa mnahitaji nini kutoka kwangu? Akaniambia sisi tulikuwa tunahitaji mbegu zako tu, kwa sababu ulikuwa unaonekana unatangatanga sana kwenda kutafuta tiba kwa waganga wa kienyeji na nini ili kusudi kurudisha nguvu zako.
Yeah. Yeah. Sawa.
Sasa tumeshazipata mbegu zako, tumeshachanganya tayari hapo. Sasa tunachokuambia, kwa kuwa tumeshakukanya zaidi ya mara 5, kitakachokuja kukutokea utaanza kujuta mwenyewe taratibu.
Nikamuuliza kitu gani kitanitokea. Yule shehe akawa amepotea, akaacha na zile tende pale.
Okay.
Hasa alivyoondoka nikasema bwana, watu mimi wananichosha. Nikaa nimekaa zangu pale, nikaanza kula tende.
Zilizoachwa.
Nimekula hizo hizo tende, nikaanza kula. Yaani mimi sasa akili yangu ilishachoka, unajua akili imechoka.
Eh.
Yaani yule mtu ambaye ashagawaza mpaka kashajikatia tamaa sasa.
Sawa.
Nikaanza kula zile tende, nimekula zile tende pale, nikainuka nikaziacha hapo hapo, nikaingia chumbani nikavaa nguo.
Eh.
Nikaa nimetoka. Sasa nimetoka niko nje pale, niko nafunga viatu.
Ndio.
Nikasikia sauti ya yule mwanamke, yule jini
Okay.
anaongea. Akaniambia, mwanzoni nilikuzongazonga sana, nilikuwa nikikufuata kwa mionekano tofauti tofauti. Sasa hivi umeonekana kuwa ni mtu ambaye una mawazo na kujikatia tamaa.
Okay.
Sisi nia yetu sio kukufanya wewe uwe na maisha mazuri sana au uwe na furaha sana.
Eh.
Sisi maisha yetu huwa yapo kwa ajili ya kumkomoa mtu ambaye anajifanya anaenda tofauti na sisi. Yaani wewe ukionekana umeenda tofauti na matakwa yetu, tunakukomoa.
Eh.
Sisi hatunaga huruma.
Sawa.
Unaona? Ile sauti ikawa imeondoka. Sasa mpaka hapo ni mafumbo ananiambia, sijaelewa anamaanisha nini.
Ni mafumbo.
Basi kaa nimetoka zangu, nimeenda zangu kwenye matembezi yangu huko. Kwenda kutembea tembea, nimezunguka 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 nimezunguka. Sasa wakati nimerudi, nikampigia simu yule jamaa kule Musoma.
Eh.
Nikamwambia kesho nitakuja kwa ajili ya kuchukua ng'ombe. Umeshakusanya? Yule bwana akaniambia, bwana, nilikuwa ninaumwa, nimeshindwa kwenda kukusanya ng'ombe.
Okay.
Alafu wakati huo nikiangalia pesa ambazo nilikuwa nazo nimezitumia zimepungua, zimebaki kidogo.
Eh. Sawa.
Akaniambia basi tufanye wiki ijayo, vumilia wiki ijayo nitakukusanyia.
Okay.
Sawa. Nikawa nimevumilia kweli. Nipo naishi pale peke yangu.
Ndio.
Natamani sasa kupata mwanamke, lakini nikifikiria wale watu wamenikataza. Timu hii hapa nikijaribu tena wanaweza wakaniua kabisa. Sasa nikawa nimepata wazo kwamba inabidi tu ngoja kwanza nitoke niende mimi mwenyewe wapi? Niende mimi mwenyewe Musoma kwa ajili ya kwenda kufanyaje?
Eh.
Kwenda kusimamia swala zima la kukusanya ng'ombe.
Sawa.
Nikisema nimsubiri huyu jamaa mpaka wiki iishe, tajikuta hapa pesa nimezitumia we zimeisha, mahela zenyewe za mauzauza hizi.
Ndio.
Nikaa basi nimefunga safari moja kwa moja mpaka Musoma. Fika Musoma mpaka kwa ule bwana kama nikaribisha. Akaniambia basi kwa kuwa umekuja, inabidi kesho tu nijikongoje twende wote kwenye nini? Kwenye ukusanyaji wa ng'ombe.
Okay.
Nikamwambia sawa. Mimi nikawa nimelala lodge, yule bwana alikuwa amelala kwake.
Sawa.
Asubuhi palivyokucha tukawa tumekutana sehemu hivyo hivyo, akiwa anaumwa sasa.
Okay.
Tukawa tunatembea. Tembea, tumetembea, tumetembea, tumetembea moja kwa moja mpaka ile sehemu ambako tulikuwa tunatakiwa tu tukachukue ng'ombe.
Okay.
Fika pale, yule bwana mwenye zile ng'ombe alikuwa ashazoea mnunuzi wa ng'ombe alikuwa ni huyu bwana ambaye ni mgonjwa sasa.
Ndio. Ah.
Nilikuwa nikimpatia pesa yeye anakwenda anachukua ng'ombe, mimi nakuja nazikusanya tu naondoka. Sasa tumefika pale, yule bwana tulivyokutanisha macho,
Eh.
akanikazia macho akaniangalia. Mimi nikamwambia, vipi kiongozi, labda umenifananisha?
Aha.
Yule bwana alikuwa na miwani fulani hivi,
Eh.
ni mzee ni mtu mzima.
Mtu mzima. Okay.
Akaniambia, kijana, wewe ndo bosi wa huyu? Nikamwambia ndio, mimi ndo bosi ambaye huwa nampatia pesa anakuja anachukua ng'ombe.
Eh.
Yule mzee akaniambia, yani wewe maisha yako ni kama maisha yangu yaliyopita miaka kadhaa hapo nyuma. Nikamwambia unamaanisha nini?
Kumbe yule mzee na yeye ni mtu wa maelekezo.
Ah, sawa.
Akaniambia maisha yako unayoishi ni kama maisha yangu ya miaka kadhaa hapo nyuma. Na ukicheza utajikuta unazeeka hivyo hivyo ulivyo.
Okay.
Unazeeka ukiwa na maisha hayo hayo.
Sawa.
Sasa yule mzee akawa ameniweka njia panda kidogo. Nikamwambia mzee sijakuelewa. Akaniambia wewe hapo ulipo najua design ambavyo unaingiza pesa zako. Na hata mimi pia ni hivyo hivyo. Miaka kadhaa iliyopita nilikuwa nikiishi kama wewe.
Okay.
Lakini sasa hivi naishi kwenye njia ambayo ni sahihi tu na maisha yangu yanaendelea. Kwa hiyo mzee mbona ananivuruga? Akawa amenipatia ile miwani. Akaniambia hebu vaa hii miwani yangu. Nikachukua ile miwani ya yule mzee bwana. Nikaa nimejaribu kuiweka kwenye macho. Ile miwani nilivyoiweka kwenye macho, vitu nilivyoviona kwenye ile miwani, yaani ni vitu vya kushangaza sana. Yaani nilikuja kujiona mimi nimefilisika. Unajua kufilisika?
Okay.
Nikajiona nimefilisika. Yaani nimeishiwa kiasi kwamba yani nimebaki kuwa ni yule mtu unajua ni ombaomba eh?
Ndio.
Ombaomba yule unaombaomba watu ambao unawafahamu, ukutana na mtu unamuomba, bana naomba unisaidie hela ya kula, sina hata senti.
Ndio.
Nguo zimechakaa. Nikatoa ile miwani nikampa yule mzee, nikamuuliza mzee, wewe ni mganga? Akaniambia mimi sio mganga. Ila hii miwani ni daraja fulani, yaani wewe ulipo daraja nilokuwa nalo mimi ni kubwa kuzidi wewe ulionalo sasa hivi.
Okay.
Kwenye upataji wa pesa mimi nilikuwa na daraja kubwa, nilikuwa na kuzidi.
Sawa.
Nikamwambia kwa hiyo mzee, hii miwani yako wewe inaonyesha jinsi maisha ya watu wanavyoishi au? Akaniambia kwamba mtu yoyote anayemiliki pesa za giza akija kwangu, miwani yangu mimi huwa inanionyesha.
Inamuonesha.
Ehe. Sasa nikamwambia na kuonyesha kivipi wakati wewe mwanzoni ulikuwa ni mtu wa maelekezo na sasa hivi unaishi kihalali? Akanambia hii miwani nilienda kuitengeneza kwa mganga. Kuna mganga ambaye alinitengenezea hii miwani yangu.
Ndio.
Na hii miwani huwa inanisaidia mambo mengi. Hata kama ikitokea kuna mtu anakuja kwa ajili ya kunifanyia kitu kibaya, labda anakuja kwa njia ya giza, hii miwani ndo kila kitu, ndo ulinzi wangu.
Okay.
Da, I say, nilishangaa.
Ndio.
Sasa nikawaza ninunue ng'ombe au niache. Nimeshajiona tayari kwamba mimi nakoelekea ni kwenda kufilisika, ila sijui sababu ni nini.
Aha.
Nikawaza, nikawa nimempatia pesa, nikawa nimechukua ng'ombe wale. Chukua wale ng'ombe. Sasa muda niko njiani nasafirisha wale ng'ombe, ni kama kuna kitu kiliniingia. Kaniambia bana, inabidi leo ulale njiani.
Ulale njiani.
Ya. Wakati tuko njiani tunatembea na ile gari sasa. Na gari iko inatembea. Mimi sasa lile wazo la kwamba kuna muda liliniingia wazo la kulala njiani. Lile wazo baadaye likawa nimelipuuza.
Sawa.
Safari ikawa imeendelea. Tumekwenda, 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 tumekwenda. Tukafika sehemu, dereva kama amepaki gari kwa ajili ya ng'ombe kufanyaje? Kupata chakula. Kuteremsha ng'ombe wote kwa ajili ya kuwapeleka malishoni.
Okay.
Sasa lile eneo pale ng'ombe wakawa wanakula majani, wamekula majani, wamekula majani. Wakati huo mimi nikawa nimetoka kwa ajili ya kwenda kuangalia pembezoni labda kuna kisima au kuna mto ili kusudi ng'ombe wapate maji.
Okay.
Sasa wakati nimeenda nazunguka zunguka ile huku nyuma sasa ikatokea kama wingu fulani pale nilipokuwa nimetoka, nilipokuwa nimeacha gari sasa. Likatokea kama wingu fulani likatanda pale mazingira yale, giza lile. Afu zikapiga radi. Sasa yale mazingira nilivyoona nikaona sio kawaida. Haiwezekani wingu litande sehemu moja alafu lipige radi.
Nikawa nimerudi sasa ile mbio mkuku mkuku. Kufika pale nikakuta wale ng'ombe. Yaani niliwachukua wale ng'ombe walikuwa ni wanene. Unajua ni wanene? Ni wale ng'ombe wa nyama wakubwa.
Wanene.
Baada ya kurudi na ile radi nilivyoiona, nikakuta wale ng'ombe wamesinyaa. Unajua wamesinyaa?
Umesinyaa.
Yaani ng'ombe wamekonda, yani kama vile ng'ombe ambaye yaani radi ilivyopiga tu wale ng'ombe wakawa wamekonda, yani wamekonda, wamekondeana.
Kwa hiyo umepigwa na radi. Kwa hiyo umekaushwa fulani au kama umeme.
Wamekaushwa fulani, yani radi ilivyopiga ni kama vile imewakausha. Ni wazima ila wamekonda. Sasa nikasema hiki ni kitu gani? Nikamfuata dereva, dereva alikuwa kwenye gari. Nikamwambia dereva, umeona hiki kitu kilichotokea? Dereva akaniambia kitu gani? Nikamwambia hebu watizame ng'ombe wale. Dereva akiangalia ng'ombe anaona wao kawaida.
Aha.
Naambia wewe unaona ng'ombe wao kawaida? Dereva ananiambia mbona naona wao kawaida tu kama tulivyowatoa hivi. Nikamwambia okay sawa, huenda labda ni mawenge yangu mimi.
Okay.
Tukawa tumewaswaga wale ng'ombe wakapanda kwenye lile lori mule. Moja kwa moja tumefika sasa da kwenye mnada wa ng'ombe pale.
Mnada wa ng'ombe.
Ng'ombe nimefika, nimeteremsha ng'ombe. Niko nashangaa ng'ombe wananunuliwa, ng'ombe wa watu wengine wa kwangu wanaangaliwa.
Ndio.
Sasa nikasema leo mbona imekuwa tofauti? Vipi? Hii imekaaje?
Mhm.
Nikamuona yule dalali mmoja ambaye alikuwa ananifuata. Kamfuata, mimi sasa siku nikamfuata mimi. Nikamwambia vipi kiongozi, mifugo tayari nimeshafikisha. Akaniambia leo umefeli bwana kiongozi. Nikamwambia nimefeli kwa nini? Ng'ombe wako amekonda hivyo.
Aha.
Ng'ombe amekonda kama vile ajala mwezi mzima. Hapo hamna nyama. Sasa hapo kuna nyama gani? Labda sasa hapo ng'ombe hao labda tuwanunue sisi tuende tukawafuge, tuwalishe, wanenepe ndo tuwaingize sokoni.
Okay.
Wezi amini wale ng'ombe niliwauza kwa bei ya hasara, kwa sababu niliwaza niwapeleke wapi.
Okay.
Yaani hela nilionunulia wale ng'ombe
Eh.
nilikuja kuuza nusu yake. Yaani nilipata hasara nusu.
Eh.
Siku hiyo nikawa nimeondoka nimerudi. Nilivyorudi Shinyanga nikafikiria, nikaona hii biashara ya ng'ombe tayari imeshakuwa imeingiliwa na kitu katikati, hainifai tena.
Mm. Ndio.
Yaani nikawa naona mambo yanaenda ovyo tu, yani mambo yanakwenda ovyo, yani kadri siku zinavyozidi kwenda, yani mambo yanakuwa haeleweki, yani pesa naona zinazidi kupungua.
Hayaelewi. Ha?
Yaani unaweza ukaenda benki ukaenda kudraw labda milioni 5, unatoa milioni 5,
Mm.
unakuja kuangalia salio labda ilikuwa milioni 30, unakuta ile imepungua. Alafu ukija kupiga hesabu hela ulienda kutoa shingapi, unasahau pale pale.
Unasahau ulitoa kiasi gani?
Unasahau pale pale kwamba nilitoa kiasi gani na nilitumia kwenye nini.
Eh.
Pale pale unasahau.
Sawa.
Nikaanza kuona pesa zinapungua, nikaona hapa sio kawaida, ngoja nirudi kwa mzee. Mzee hata kama hataki kunipokea mimi namfuata.
Mm.
Basi, nika nimepanga siku nikafunga safari moja kwa moja mpaka kwa mzee.
Aha.
Nilipofika pale mazingira pale kwa mzee, kwanza mzee hakuwepo.
Hakuwepo. Okay.
Fika pale nikaa nimekaa namsubiria kidogo, wakawa wamekuja vijana wake.
Ndio. Eh.
Kwanza alikuja yule kijana wake mrefu yule, katokea pale
Ndio.
kwa mara ya kwanza. Sasa namsikia yule kijana wake na yule mzee anaongea
Aha.
kwa mara ya kwanza. Yaani alitoa sauti ambayo ile sauti ilikuwa ni kali.
Eh.
Yaani kulingana na urefu wake na ukubwa wake alio nao, nahisi ile sauti ilikuwa inamfaa.
Ndio.
Alitoa sauti moja kali sana akinitaja jina.
Sawa.
Nikaitika. Sinamfahamu.
Eh.
Nikaitika. Akacheka akaniambia, huku ulipokuja sasa ndo umekuja kufilisika moja kwa moja.